Bwana asifiwe sana. Nataka tujifunze neno la Mungu kidogo ambacho ni chakula chetu cha kiroho kabla hatujaondoka katika mchana wa leo. Na kile ambacho nakwenda kuzungumza nanyi ni madhara yatokanayo na shina la uchungu. Hebu tuombe. Bwana Yesu, ninasema asante kwa sababu ya wema wako na upendo wako. Asante kwa ajili ya yote ambayo yamefanyika toka tulipoingia asubuhi mahali hapa. Bwana, umekuwa na wakati mzuri wa maombi, tumekuwa na wakati mzuri wa sifa na kuabudu, tumesikiliza matangazo, tumetoa pia sadaka zetu na zaka zetu, lakini tumekusifu wewe, tumekuabudu e Bwana. Mambo mengi yamefanyika katika siku ya leo. Wakati huu tunakwenda kusikiliza sasa wewe, nasi tuko tayari katika mchana wa leo. Sema na watumishi wako tunasikia katika jina la Yesu. Amen. Hebu tuseme wote, madhara yatokanayo na shina la uchungu. Sema tena, madhara yatokanayo na shina la uchungu. Waebrania 12 sasa mstari wa 14 mpaka wa 15. Waebrania 12 mstari wa 14 mpaka wa 15. Unaposikia neno shina, tunafahamu mashina ya miti, mashina ya migomba, mashina ya mimea na mambo mengine. Shina huwa linatokea baada ya kuwepo kwa mizizi. Inakuwepo mbegu kwanza, alafu baada ya kuwepo kwa mbegu, mbegu ikishaoteshwa kunatokea mizizi. Mizizi ikishatokea inaanza kwenda chini na kushika ardhini. Wakati huo mmea unaanza kutokea juu. Kisha kuna kuwepo na kitu tunaita shina. Shina. Sasa hili ni shina, lakini inatajwa kama shina la uchungu. Shina la uchungu. Kwa nataka tuweze kuliona, tujifunze shina la uchungu likoje. Shina la uchungu ni nini? Madhara gani yanatokana na shina la uchungu? Ni somo ambalo ni muhimu sana kwa sababu litakusaidia sana katika maisha yako na litakusaidia sana katika maisha ambayo unatakiwa kuishi pamoja na Mungu, lakini pia jinsi gani unaweza ukaishi mbele za watu wengine pia. Waebrania 12 sasa mstari wa 14 mpaka wa 15.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote
na huo utakatifu
na huo utakatifu
ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu,
Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu,
shina la uchungu lisije likachipuka
shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua,
na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi wa kitabu hiki anaeleza mambo mawili makubwa na ambayo ni muhimu sana. Na haya mambo ambayo anaeleza, anayaeleza kama mambo ambayo yatamsaidia sana Mkristo yeyote. Lakini sio Mkristo yeyote tu yatamsaidia, yatasaidia pia watu wengine, Wakristo wengine na wasio Wakristo pia yatawasaidia. Jambo la kwanza ambalo anazungumzia ni umuhimu wa amani na watu wote. Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Suala la kuwa na amani na watu wote, mwandishi anasema ni jambo la kutafuta. Ni jambo ambalo haliji ili mradi. Unaposikia kitu ni cha kutafuta, lazima ufahamu hakiji ili mradi. Kama jinsi ambavyo tunatafuta pesa, jinsi ambavyo tunatafuta kazi, jinsi ambavyo tunatafuta wachumba, jinsi ambavyo tunatafuta watoto wetu na ndugu zetu waliopotea, jinsi ambavyo tunatafuta. Unaona, suala la amani na watu wote, anasema jambo la kutafuta kwa bidii. Unapokuwa katika nyumba yako au katika chumba chako na labda ulikuwa na shilingi 10,000 na ile hela ukaiweka labda chini ya kitabu, chini ya daftari, chini tu kwenye meza, Lakini baada ya siku mbili ukawa umesahau ni wapi ambapo umeweka. Kwa hiyo ukiangalia chini ya mto, hapana. Unaangalia kwenye pochi yako, hapana. Unaangalia, hapana. Unachofanya sasa, unatafuta. Ingawa huna uhakika ni wapi, hukumbuki ni wapi, unatafuta mpaka uweze kuona ile pesa iko wapi, na mara unaikuta pale chini ya kitabu ulichoweka, unasema, kumbe ilikuwa hapa tu, alafu ni mimi niliweka hapa, nakumbuka, mbona nilisahau na mambo mengine. Biblia inasema tafuteni kwa bidii, si kwa ulegevu. Tafuteni kwa bidii ni jambo ambalo lazima ujishughulishe nalo. Tafuteni kwa bidii, kwa sababu haliji tu katika akili za kawaida. Maana kuna wengine ambao amani nao huwezi kupata kwa sababu wenyewe wamejiweka katika hali ya kutopatikana kwa amani. Lakini Biblia inasema tafuteni kwa bidii. Ni jambo ambalo lazima uhangaike kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hili ni jambo la kwanza. Kinachoshughulikiwa ni maisha yetu na watu wengine, kwamba maisha yetu na watu wengine yanatakiwa yaweje, wao wameokoka au hawajaokoka, yaweje, yanapaswa vipi tuishi nao. Lazima tuishi nao kwa amani. Amani ambayo inazungumziwa hapa inaonekana kama si kitu cha kawaida sana, kwa sababu inatafutwa kwa bidii. Lakini ngoja nikwambie, maisha ya watu ni ajabu sana, wamejiweka katika hali ambayo ni ajabu. Wakati mwingine unaweza ukatafuta amani nao na wao hawataki amani, wapo hivyo tu, hawataki amani. Na wakati mwingine unaposikia tafuteni kwa bidii kuwa na amani, usifikiri amani inatafutwa mahali penye amani tu. Mahali pa namna hiyo maana yake pana adha, maana yake pana mateso, maana yake pana usumbufu, maana yake pana taabu fulani fulani. Na ndipo Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani, kwa sababu pana jinsi pako hapako vizuri, maisha yako jinsi fulani. Mtu anaweza kaamua kuchukia wewe, si kwa sababu umemfanya kitu chochote, lakini kwa sababu ya wivu tu, kwa sababu ya wivu tu akaamua kuchukia, akaamua tu, hujamfanya kitu chochote, wala hufanyi naye kazi, wala husomi naye, kwa wivu tu akaamua tu kukuchukia. Hasa angalia jinsi hiyo. Kwa hiyo amani inayozungumziwa inaonekana wakati wa adha, wakati wa mateso, wakati wa taabu, ndio ambayo inatafutwa kwa bidii. Mara zote ukitafuta amani kwa bidii, jilinde usiwe chanzo cha matatizo, usiwe chanzo cha kuvuruga amani na watu wengine, usiwe chanzo cha mashindano. Kwa nini? Kwa sababu kuna gharama wakati unapopoteza amani. Lazima ujue kwamba kuna gharama. Katika maandiko kuna mtu mmoja katika Biblia anaitwa Yakobo. Yakobo alikuwa ni baba wa ajabu sana katika Biblia. Kwanza alikuwa ni kijana na alikuwa kijana wa ajabu. Walizaliwa katika familia moja wakiwa watoto mapacha. Na unajua alipozaliwa katika familia yeye pamoja na kaka yake. Kaka yake alikuwa anaitwa Esau. Kwa hiyo walizaliwa pamoja. Walipozaliwa pamoja, wakaishi pamoja, wakaanza kukua pamoja, wanafundishwa pamoja, wanalelewa pamoja, wananunuliwa nguo pamoja na mambo mengine kama hayo. Lakini wakiwa wametofautiana kwenye tabia. Kaka yake alikuwa anapenda kufanya kazi, alikuwa ni mchapakazi, anapenda kufanya kazi, anapenda kwenda porini kuwinda wanyama, akipata wanyama anawinda, anapata vitoweo, mboga za nyumbani analeta. Alikuwa mchapakazi. Lakini Yakobo alikuwa na hali fulani ya kuketi nyumbani, labda alikuwa na hali fulani kama ya uvivu. Yeye alikuwa anapenda kukaa na mama pale nyumbani, kaka yake akiwa ameenda mashambani, akiwa ameenda porini, yeye anakaa tu pale nyumbani na mambo mengine. Na unajua akiwa pale pamoja na mama yake, ndani yake alikuwa na hila fulani, ndani yake alikuwa na shida fulani, kwa sababu kaka yake kuna mambo ambayo anafanya yeye hafanyi. Kwa hiyo alikuwa na kahali fulani kasiko ka kawaida. Na siku moja yule kaka akaja ametoka mashambani, porini huko na mambo mengine, amechoka kweli kweli. Jua lilikuwa ni kali, katafuta wanyama wa kuwinda, labda amekosa. Na unajua alikuwa na njaa kweli kweli. Aliporudi nyumbani kakuta wamepika chakula cha dengu. Dengu kabisa. Hizi dengu ambazo mnazifahamu, dengu kabisa. Watu wengine wanafikiri ni dengu za kiroho. Dengu kabisa. Za kawaida, dengu kabisa. Chakula cha dengu. Sasa walikuwa wametengeneza mchuzi, lakini mchuzi wa dengu. Na kaka alipokuja alikuwa na njaa. Akamwambia, "Ai, Sasa nasikia njaa sana. Vipi? Kuna nini hapa? Akamwambia hapa mimi nimeshapika mchuzi wa dengu. Akamwambia nigawie kidogo bwana, nina njaa sana. Akamwambia kama unataka nikugawie wewe, ingawa ni mzaliwa wa kwanza, basi unipe haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Jaribu kufikiri, chakula cha siku moja, chakula cha masaa machache, chakula cha dengu, apewe haki ya mzaliwa wa kwanza. Ilikuwa ni aina fulani ya uchokozi, ilikuwa ni aina fulani ya hila, ilikuwa ni aina fulani ya... Na yule sasa, kwa sababu ya uelewa, kwa sababu pia labda kuna kitu Mungu amekusudia au chochote, akaambia wewe bwana, mimi nakufa na njaa hapa, unaniambia mambo ya haki ya mzaliwa wa kwanza. Haki ya mzaliwa wa kwanza kitu gani? Wewe leta chakula bwana, kama ni haki chukua basi, chukua. Sasa ingawa yeye anaongea maongezi ya kawaida, lakini ulimwengu wa kiroho unatenda kazi, kwa sababu maneno ambayo tunakiri, maneno ambayo tunaongea kwa vinywa vyetu huwa yanaumba katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo akatoa chakula cha mlo mmoja, maana jioni mama yake angepika yeye chakula kile cha wakati ule, chakula cha dengu, akapata chakula cha dengu, akauza haki ya mzaliwa wa kwanza. Na unajua Yakobo pamoja na kwamba alikuwa na hila, lakini alikuwa mjanja, alijua hii imetoka tayari katika ulimwengu wa kiroho, nimeshaichukua. Na unajua likawa kama jambo la kawaida. Najaribu kuzungumzia amani kwamba ni kitu cha kipekee katika familia, hata katika taifa kama tunavyosema, amani ikipotea kabisa kabisa. Nilikwenda DRC Congo, kuna wakati ambao nilikwenda Congo. Tulipokwenda eneo lilikuwa eneo mtatanishi, ingawa tunahakikishiwa usalama katika maeneo ambayo tupo, lakini vijiji vya jirani kuna mapigano yanaendelea, kuna mapambano kabisa. Wewe unasikia milio ya bunduki, milio ya yaani sisi wageni tulikuwa tunaishi kwa shida kidogo. Ile hoteli ambayo tulikaa walikuwa wanaita Riposa du Garie. Tukauliza kwamba hiyo lugha maana yake ni nini? Ni Kifaransa, ni nini maana yake? Wakasema hii ni hoteli wanayokaa mashujaa. Tukasema wow, hii ni jambo zuri. Lakini tukauliza tena asili ya hii hoteli mpaka ikawa hivyo inaitwa. Sasa waliokuwa wanashinda kwenye vita wakati wanasherehekea ushindi walikuwa wanakuja hapa ndipo wanakaa. Bwana asifiwe sana. Sasa hilo ingawa linatia moyo kwamba ni hoteli wanayokaa washindi, lakini linatatanisha kwa sababu maana yake waasi na hao watu wengine wanailenga pia, kwa sababu wanajua wale watu mashuhuri wanakaa pale. Bwana asifiwe sana. Amani ni kitu cha kipekee. Kwa hiyo Yakobo akachukua hiyo kwanza, akiwa anavuruga amani na ndugu yake. Unachukuaje haki ya mzaliwa wa kwanza wakati wewe sio mzaliwa wa kwanza? Unachukuaje hiyo kwa chakula, mlo wa chakula cha siku moja? Unachukuaje hiyo tena kwa ndugu yako ulizaliwa naye mapacha? Unachukuaje hiyo kwa mtu ambaye ni wa damu moja na wewe? Unafanyaje hiyo kwa hila? Kwa hiyo akachukua hiyo, halafu miaka ikaenda na siku zikaenda. Lakini wakati wa uzee wa mzee Isaka mwenyewe, Biblia inasema alipokuwa mzee kabisa, akawa sasa anafikiria kuwabariki watoto wake, maana atakufa wakati wote na mambo mengine. Akamwita yule kijana ambaye ni mchungaji, ambaye ni mwindaji, ambaye anawinda. Akamwambia sasa, Esau, sikiliza. Sasa mimi nimeshakuwa mzee bwana. Si unaona hata sioni vizuri sasa hivi? Akamwambia ndio mzee. Akamwambia hebu kanitafutie chakula kizuri, kaniwindie kamnyama kazuri katika vile vinyama ninavyopenda, maana wewe ni kijana wangu wa kwanza bwana, kaniwindie kale. Alafu kisha niwindia kale kamnyama kazuri, njoo mkatengeneze na mama yako kawe supu safi, nataka ninywe, roho yangu ifurahi, alafu nikubariki mwanangu. Sasa Yakobo alikuwa anakaa nyumbani, alikuwa anakaa na mama. Unaona? Kwa hiyo na mama alikuwa anasikia ile mipango ambayo inapangwa. Alipokuwa anasikia, akawa yuko na Yakobo jikoni, wanapika, anamwambia niletee kuni nyingine, hebu niletee maji ya kuongeza jikoni, anamwambia niletee. Wakati akiongea akamwambia, nimesikia jana baba yako akimwambia kaka yako kwamba akamuindie mnyama, alafu amtengenezee vizuri nyama nzuri ya kuchoma na pembeni kuwe na nyama ya supu, anywe supu, nataka kumbariki. Sasa Yakobo, unaonaje jambo hili? Wakapanga yeye na mama yake. Na ndio maana wamama lazima pia muwe makini katika kuwasaidia watoto, kwa sababu na Shauri watoto, kwa sababu mwanamke anaweza kawajenga watoto, lakini pia anaweza kawabomoa. Na ndio maana mara nyingi katika familia watoto wanapoharibika kama hivi, wanawake huwa wanalaumiwa, wakionekana kwamba wangeweza kulea vyema, maana wako karibu na watoto na chochote. Kwa hiyo akamshauri Yakobo, lakini akamshauri kinyume. Akamwambia sasa, kaka yako kesho akiondoka kwenda kutafuta wanyama, we tutafute kondoo mmoja mzuri huku kwenye zizi. Sisi tutamtengeneza. Babako anapenda nyama ya kuchoma iliyoiva vizuri, na ile supu anayopenda mimi naijua, anatakaga yenye limao la kutosha na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo tutaitengeneza hapa nini na nini, alafu wewe nenda kwake mwambie kwamba nimeshaleta vile vitu, na mzee si haoni vizuri kwa sababu ni mzee, akubariki. Au unaonaje Yakobo? Wanapanga na mama na mtoto. Ni gharama ya ajabu sana ambayo mama anamwambukiza mtoto vitu vingine vya kijingajinga, lakini ambavyo vitavuruga amani. Viliwagharimu sana, viliwagharimu sana. Na unajua alipomwambia vile, akamwambia sawa, lakini mama, nitakapokwenda kwa baba sasa, si kaka alikuwa na yule Esau alikuwa na vinyweleo vikubwa, wanaita malaika. Kuna vinywele vikubwa vilikuwa mwili. Kwa hiyo ukimshika mwili wake ulikuwa na hizo nywele nywele nyingi. Hata sasa hivi kuna watu ambao wana nywele hizo katika mikono yao, katika vifua au chochote kile. Kwa hiyo zina nywele nyingi. Akamwambia, si yeye ana nywele nyingi namna hiyo, je, itakuwaje mzee akinishika hivi si atajua maana mimi sina vile vinyweleo? Akamwambia hiyo ni kitu rahisi. Tukishachinja mnyama, tukatengeneza ile supu na mambo mengine, nguo utakazovaa nini, tutatengeneza uvae nguo ngozi zile za wanyama. Akishika hivi atakuwa anasikia vinywele nywele. Bwana asifiwe sana. Ninachojaribu kuonyesha ni kwamba walikuwa wanavuruga amani ya familia, wanavuruga amani ya mtu na kaka yake, wanavuruga amani katika familia moja. Hata nyakati hizi kuna familia ambazo nafahamu wanaishi kwenye nyumba moja ama familia moja, watoto hawaelewani, na kuna vyanzo, kuna sababu. Lakini unajua wakafanya ule mpango, walipofanya wakapika nyama nzuri, wakatengeneza supu, wakatengeneza vyakula vizuri na mambo mengine, na sauti, yule kijana alikuwa ni mapacha na mwenzake akibadilisha kidogo ifanane na mwenzake, ikafanana. Wakaenda kwa mzee. Walipofika mzee Yakobo akasema, mwanao Esau nimekuja kama jinsi ulivyoniambia jana. Maana kaambiwa na mama yake yale maneno yote, ulivyoniambia jana, nikutafutie nyama nzuri ya kula upate kunywa na kufurahi, nimeshakuandalia na vinywaji pia nimekuwekea, nimekuja ili ule unibariki. Na mzee akamwambia, kweli wewe ni Esau mwanangu, hebu njoo nikukumbatie. Kama walijua. Alipomkumbatia akasikia vile vinyweleo kwenye mwili, akaona kweli vinyweleo vipo, lakini ile sauti akahisi ni ya Yakobo, akahisi sauti imebadilishwa, akasema lakini mbona sauti kama ni ya Yakobo hivi? Yakobo akamwambia, baba, unajua wewe sasa si umeshazeeka mzee, kwani kwenye uzee unajua kuhisi vitu sana mzee, wewe achilia baraka tu. Na mzee akala akanywa. Baada ya hapo akaachilia baraka. Bwana asifiwe sana. Kabla sijaendelea, nikupe fundisho fulani hapa ambalo litakusaidia. Kuna watu tunahitaji vitu kwa wazee katika nyumba zetu, tunahitaji vitu kwa mababu, tunahitaji vitu baba zetu watupe, tunahitaji vitu ambavyo tunahitaji kurithishwa na watu wengine. Hasa mara nyingi usiende mikono mitupu kwa mzee na kumwambia mzee, naomba unikatie shamba. Andaa zawadi kidogo, kamfuko kidogo. Ukifika pale mzee anashangaa umebeba hapo suruali yake moja na shati na kilo 2 za sukari. Anamwambia kuna nini huko? Anamwambia hii zawadi ya baba, weka tu huko. Lakini kuna nini mwanangu? Weka tu, ni zawadi yako mzee. Au mimi lazima niangalie umeletea mwanangu. Akiangalia anakuta na shati moja, anakuta suruali moja na kakoti pale. Anaangalia kilo 2 za sukari na kilo 2 za mchele. Anasema unasemaje? Sasa nimekuja kuona mzee, unajua miaka ni mingi. Sasa nilikuwa nahitaji unikatie kakiwanja kidogo mzee, unajua miaka inakwenda nipate kujenga. Anakuambia sikiliza, akiona sio kakiwanja, wewe tena nilikuwa nakusubiri. Hebu anapiga hatua na kukatia eka nzima. Anasema si ana eka 3 ama 4. Anasema hii eka nzima ni ya kwako, mtu asiguguse, weka mipaka pale. Bwana asifiwe sana. Usipende kwenda tu mikono mitupu. Nitakuonyesha. Sasa akachukua zile baraka. Alipochukua Zile baraka. Wakati yule baba anasema umebarikiwa, wewe utakapokuwa utakuwa juu, wewe hutakuwa chini. Baraka ziwe juu yako za kiungu, zile baraka ambazo Ibrahimu aliahidiwa, zile baraka ambazo Isaka aliahidiwa, wewe pia unaahidiwa leo. Pokea hizo baraka. Wakati amemiminia zile baraka, kila kitu kutoka kwa Mungu aliye hai, alipomaliza wakajua yule jamaa saizi anakaribia kurudi, saa zake za kurudi, akaondoka mbele za babake. Alipoondoka akaenda kwa mama yake kule jikoni, akamwambia mama, tayari tumeshamaliza ile kazi. Wakagongeana na mama yake, wakaona mambo yako vizuri, mambo yako sawa, wakakaa. Jamaa anaingia na manyama yake, kachoka na jasho, anakuja pale anataka kuandaa vyakula, anamwambia mama, vipi kuni zipo? Mkaa upo? Akaanza kuandaa na yeye vyakula, anaandaa. Sasa wao wamekaa pembeni wanamwangalia tu namna hii, amekaa, wanasema acha atapambana na mzee mwenyewe. Akapika vyakula, kaandaa kila kitu. Alipopika akapeleka mbele za baba yake. Alipopeleka akamwambia baba, akamwambia nani wewe umekuja? Akamwambia mimi ni Esau mwanao, ndio nimeingia sasa hivi. Jua lilikuwa kali leo, porini kulikuwa kwa ajabu sana, yaani wanyama wakuwa wamepatikana mapema, ndio maana nimechelewa, lakini nimeshakuja sasa, nimeshachoma nyama za kutosha, supu ya kutosha. Na akamwambia umesema wewe ni nani? Akamwambia mimi ni Esau mwanao. Akasema ni nani yule aliyekuja mwingine hapa ili kuchukua baraka? Ni nani yule aliye? Akamwambia baba, mimi sijaja, ndio ninakuja. Ye Esau akaanza kulia, akajua kuna hila imefanyika. Akamwambia kuna ambaye amekuja hapa na mimi nimeshambariki, baraka zote nimeshamtangazia, baraka zote nimeshamwachilia, ni nani? Esau alilia yule baba. Yaani ukiangalia kwenye maandiko inaonekana alilia kwa uchungu, akapiga kelele, akamkumbatia baba yake, akamwambia baba nibariki na mimi. Akamwambia sina cha kubariki, nimemwachilia vitu vyote ndugu yako, amekuja kwa hila na amevichukua. Ngoja nikwambie, Esau yule kijana akaondoka pale. Nilikuwa namwangalia yule baba, ni wa ajabu sana. Na huu upande ni upande wa ajabu ambao unazungumziwaga sana, na wakati mwingine anazungumziwa kama vibaya, lakini nitakwambia jinsi alivyokuwa mtu mwema. Biblia inasema aliondoka pale akalia, na alipolia akamtafuta Yakobo. Yuko wapi Yakobo? Anajificha kila mahali, anakimbia kimbia. Akasema, akawa akitoka nje amehuzunika, marafiki wanamuuliza inakuwaje, na akasema ndugu yangu ameingia kwa hila, lakini najua mzee ni mzee tu, atakufa hivi karibuni. Mama pia ni mzee, atakufa hivi karibuni. Watakapokufa huyu jamaa nitamuua, yani nitamuua. Na unajua alisema hivyo kwenye mabaa, alisema hivyo kwenye stendi za mabasi, alisema hivyo kila mahali, na kila aliyekutana naye alimwambia siku za mzee zinahesabika, wacha mzee amalize uzee wake kwanza. Akifa huyu jamaa naye ni siku yake ya kufa. Amani ikapotea, amani ikavurugika, amani ikatoweka kabisa. Yakobo alikuwa chanzo cha kuvuruga amani. Mgeukie jirani mwambie usiwe chanzo cha kuvuruga amani. Na unajua mama aliposikia, kwa sababu anajua na yule kaka anamjua kwamba ni mkorofi kweli, atatimiza. Akajua Yakobo sasa atauawa na mimi mama ndiye nimehusika kumshawishi na mambo mengine. Ikabidi wapange mpango mwingine. Akamwambia sasa sikiliza, unajua ndugu yako anapanga kukuua. Sasa kwa sababu ya lile jambo anapanga kukuua. Sasa wewe nenda nchi za mbali, nenda mahali ambapo hawezi kufika. Kuna mahali, kuna nchi fulani yuko mjomba wangu, ukifika jitambulishe. Labda alimpa na barua, ingekuwa ni sasa angempigia na simu amwambie kijana anakuja, mpokee. Akaenda kule, na unajua alipokwenda akapokelewa kwa mjomba wake Labani, akaishi kule. Na unajua aliishi miaka 20. Miaka 20 hajaonana na baba yake, hajaonana na mama yake, hajaonana na kaka yake, hajaonana kwa miaka 20 akiwa anafanya kazi kwa watu, na zilikuwa ni kazi za mateso. Kuchunga si kwamba ni kazi nzuri sana. Unapigwa na jua, unanyeshewa na mvua, unang'atwa na wadudu, ni hali ya baridi unakabiliana nayo kwa miaka 20. Na unajua baada ya miaka 20 alitaka kurudi sasa kule kwao. Na alipotaka kurudi kuna kitu kilitokea. Mwanzo 32. Twende pale. Najaribu kuonyesha kwamba amani yako na kanisa, amani yako na watu wengine ni kitu ambacho ni muhimu. Lakini Amani yako na marafiki, majirani ni kitu ambacho ni muhimu. Ukivuruga basi ujue kwamba kuna gharama kuipata tena. Sasa tuone wakati anarudi ilikuwaje. Mwanzo 32, angalia huo mstari wa 6 sasa mpaka wa 8. Mwanzo 32 mstari wa 6 mpaka wa 8.
Wale wajumbe wakarudi kwa Yakobo wakisema, tulifika kwa ndugu yako Esau, naye anakuja kukulaki na watu 400 pamoja naye.
Asante sana. Tuache hapo kwanza, nitaendelea. Tuache hapo kwanza. Yakobo anarudi nyumbani kwao kule ambako aliharibu, na aliharibu kwa miaka 20 iliyopita. Na unajua wakati anarudi akaona nitarudije kule, nilikuwa na warrant ya kuuawa, kule nilikuwa natafutwa, ingekuwa ni sasa natafutwa na polisi ama chochote kile, kule nitarudije? Sasa alichofanya akatuma wajumbe, akatuma watu kumwambia, jamani, nendeni mpaka kule kwenye ule mji, mkifika kuna kaka yangu anaitwa Esau. Huyo Esau mkifika mwambieni maneno ambayo mtamwambia ni haya. Akawapa maneno ya kusema, yalikuwa ni maneno ya kipekee sana, kwa sababu alisema mwambieni yeye ni bwana wangu, lakini mwambieni kwamba mtumwa wako Yakobo anakuja. Ilikuwa ni wakati ambapo ni wa kipekee, alituma watu. Kwa maneno mengine, amani na wenzake, amani na ndugu yake ilipopotea, ilibidi atume watu waende katika hilo. Hilo jambo la kwanza kama gharama. Lakini angalia, unapoangalia mstari wa 7, Biblia inasema ndipo Yakobo, asante Elisha, ndipo Yakobo akaogopa sana na akafadhaika sana, akawagawanya watu walioko pamoja naye na kondoo na ng'ombe na ngamia wawe matuo mawili. Sikiliza nikwambie, alipompelekea taarifa kupitia watu kwamba ndugu yako Yakobo yule aliyeondoka miaka mingi, yule aliyechukua mbaraka wako, yule aliyechukua haki ya mzaliwa wa kwanza, anataka kurudi na ameshaanza safari huko anakotoka. Esau aliposikia, mimi najaribu kumfikiria huyu baba. Esau alipofikia, Esau alikuwa na upande ambao ni bora, watu hawauzungumziaje. Biblia inasema Esau aliposikia akawaambia watu walio nao kwamba jamani, ndugu yangu anarudi, yeye ambaye tumezaliwa mapacha miaka 20 sijaonana naye. Sasa hebu naomba katika watu tuliopo waandaliwe watu 400, ambao watu hao watu 400 tunakwenda kumpokea yeye Yakobo, kwa sababu anarudi nyumbani. Jaribu wewe kufikiri, unasema unarudi kwenu kule Kigoma, unarudi kwenu kule Morogoro, unarudi kwenu kule Mbeya, unarudi kwenu Zanzibar. Wakati umetangaza kurudi, huyo mwenyeji wako anaandaa watu 400 wakuja kukupokea. Haleluya. Unajua katika mazingira ya kawaida Biblia inasema Yakobo akaogopa sana. Yaani akaogopa sana. Hii hofu inakumbusha ile hofu ambayo alikuwa nayo alipotoroka, makosa aliyofanya alipotoroka, wakati alipomkosea mwenzake, inamkumbusha. Akaogopa tena sana, kwa sababu aliona si kawaida. Si angekuja hata na watu wawili tu, si angekuja hata watatu, yeye angechukua hata wake zake tu akaja nao. Sasa watu 400, jaribu kufikiri wewe unatokea kule unakurudi nyumbani, kundi la watu 400. Unajua watu 400 maana yake nini? Maana yake kama ninyi mlioko hapa mara tatu, Bwana asifiwe sana, au mara nne, ndio watu ambao wamekusanyika wanaenda kumpokea. Na nyakati hizo sasa ni kama alichukua walinzi, ni kama alichukua wanajeshi, ni kama alichukua watu 400. Ilikuwa ni ajabu sana. Angalia mstari wa 8, Biblia inasema hivi, akasema sasa alipokuwa amesikia akagawanya watu walionao katika makundi mawili. Kundi la kwanza akaliweka hapa akawatanguliza. Kundi la pili akaliweka nyuma mbali kidogo. Akasema akija kama kaja kwa shari, akishambulia kundi la kwanza, basi kundi la pili litabaki. Akishambulia, kwa hiyo akawagawa wale watu. Kwa hiyo alipowagawa makundi mawili tofauti, Biblia inasema kwenye mstari wa 8 akasema akija Esau kwa kundi la kwanza akalipiga kundi litakalosalia litaokoka. Akija kupiga kundi la kwanza, kundi la pili ambalo litasalia litaokoka. Angalia pale chini kidogo kwenye mstari wa 9, Yakobo akasema, E Mungu wa baba yangu Ibrahimu na Mungu wa baba yangu Isaka, Bwana uliyeniambia nirudi, rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, nami nitakutendea mema. Mimi Sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote uliomfanyia mtumwa wako, maana nalivuka mto huu wa Yordani na fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa matuo mawili. Uniokoe sasa na mkono wa ndugu yangu, mkono wa Esau, maana mimi namwogopa asije akanipiga na mama pamoja na wana. Nawe ulisema, hakika nitakutendea mema, nami nitafanya uzao wako uwe kama mchanga wa bahari usiohesabika kwa kuwa mwingi. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna jambo la pili hapa ambalo nataka ulione. Katika jambo la kwanza alituma watu, lakini katika jambo la pili alinyenyekea mbele za Mungu ili amwokoe. Kwa hiyo alituma watu wamtangulie ili atafute amani, lakini pia alinyenyekea mbele za Mungu ili Mungu aweze kumwokoa. Ilibidi afunge, ilibidi aombe, ilibidi alie mbele za Bwana, ilibidi amwite Mungu aliye hai, ilibidi, kwa sababu amani ilikuwa imevurugika. Kwenye mstari wa 13 unapoendelea pale, kwa ajili ya muda naweza nisome kwa wanaoandika tu mstari wa 13 mpaka wa 21, utaona kwamba katika maandiko hayo Yakobo alituma zawadi. Kwenye mstari wa 13, akakaa huko usiku ule, kisha akatoa baadhi ya vitu alivyokuwa navyo kuwa zawadi kwa Esau nduguye. Kuwa zawadi kwa Esau nduguye. Haya mambo sio kwamba yamefanyika bahati mbaya. Kwanza alituma watu, lakini pili alinyenyekea yeye mbele za Mungu. E Mungu, uniokoe, mimi namuogopa Esau. Wewe umesema nirudi, umesema utanitendea mema, mimi naomba unisaidie. Kwa hiyo alinyenyekea mbele za Bwana. Lakini baada ya hapo alituma tena zawadi. Biblia inasema akikaa huko usiku ule, kisha akatoa baadhi ya vitu alivyokuwa navyo kuwa zawadi kwa Esau nduguye, mbuzi wake 200 na mbuzi wa ume 20, kondoo wake 200 na kondoo wa ume 20, ngamia wanyonyeshao 30 pamoja na wana wao, ng'ombe wake 40 na mafahari 10, punda wake 20 na wana wao 10. Akawatia mikononi mwa watumwa wake, kila kundi peke yake. Naye akawaambia watumwa wake, vukeni mbele yangu, mkaache nafasi kati ya kundi na kundi. Akamwagiza yule wa kundi la kwanza akasema, Esau ndugu yangu akikuta na kukuuliza akisema, wewe u wa nani? Unakwenda wapi? Tena ni wa nani hawa walio mbele yako? Basi useme, ni mtumwa wako Yakobo, ni zawadi aliyompelekea bwana wangu Esau, na tazama yeye mwenyewe yuko nyuma yetu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema mstari wa 19, akamwagiza tena wa kundi la pili na watatu, wote waliofuatana makundi, akisema, hivi ndivyo mtakavyomwambia Esau akiwakuta. Sikiliza nikwambie, Yakobo alipita kwenda kule anakokwenda, akipita pale Betheli akiwa na fimbo tu, katika mto wa Yordani akiwa na fimbo, lakini wakati wakirudi alikuwa na utajiri wa kutosha. Angalia zawadi anazopeleka, mbuzi 200, kondoo 200, sijui nini nini, ni zawadi kwa ajili ya Esau, na anagawa kwenye makundi. Kundi la tatu anawapa zawadi kama hizo, anasema tangulizeni hizi zawadi, mkifika akiwauliza ni nini hii, mwambieni ni mtumwa wako, ni kijana wako, ni mdogo wako anakuja huko. Yakobo yuko njiani anakuja, hizi ni zawadi kakuletea. Alafu mtaona atapokeaje. Akitoka hapo atakuta kundi la pili wana zawadi nao kama zile, alafu anampa zawadi. Akitoka hapo atakuta kundi la tatu. Unaona, ni zawadi za kutosha. Yakobo alikuwa ni tajiri sana, alibarikiwa sana, lakini baraka zake zilianzia katika Betheli. Baraka zako pia zinaanzia katika Betheli kwa jina la Yesu. Baraka mpya zinaanzia katika Betheli kwa jina la Yesu Kristo. Baraka zake zilianzia pale, pamoja na kwamba alikuwa na hali ya ubinadamu na hila, lakini angalia, alipita na fimbo, alafu baadaye akabarikiwa sana. Kwa ajili ya muda na kwa ajili ya mambo mengine ambayo ninayo mbele, nataka niweze kwenda kidogo zaidi. Lakini angalia zawadi alizopeleka. Kwa nini anapeleka zawadi? Kwa sababu sikilizeni, Wale ambao mnataka upatanisho na mama zenu, mnataka upatanisho na baba zenu, mnataka upatanisho na bibi zenu na wajomba, wakati mwingine pia na wachungaji ama chochote, usio unapenda kwenda mikono mitupu. Bwana asifiwe sana. Zawadi zinaleta kitu fulani, upatanisho fulani. Na ndio maana hata Yakobo pia alitanguliza, akawaagiza mstari wa 19, akawaagiza tena wale wa pili na watatu, wote waliofuatana makundi, akisema hivi ndivyo mtakavyomwambia Esau akiwakuta. Tena semeni, mstari wa 20, tena semeni, tazama mtumwa wako Yakobo yuko nyuma yetu, maana alisema nitamsuluhisha kwa zawadi inayonitangulia. Hebu sema wote, nitamsuluhisha kwa zawadi inayonitangulia.
Nitamsuluhisha kwa zawadi inayonitangulia.
Sauti haitoshi, rudia tena, nitamsuluhisha kwa zawadi inayonitangulia.
Nitamsuluhisha kwa zawadi inayonitangulia.
Baadaye nitamwona uso wake,
Baadaye nitamwona uso wake,
huenda atanikubali uso wangu.
huenda akanikubali uso wangu.
Unaona maneno hayo, nitamsuluhisha kwa zawadi. Mtafutie mchumba wako zawadi, mtafutie mke wako zawadi, mtafutie mume wako zawadi, mtafutie zawadi. Haleluya! Nitamsuluhisha kwa zawadi. Kabla sijaenda, zawadi zitangulie. Ndivyo Yakobo alivyosema. Alikuwa na akili huyu baba. Hii familia ilikuwa ya kipekee kidogo. Kwa hiyo akatanguliza hivyo vitu na mambo mengine. Sasa wacha tuendelee kidogo kwa ajili ya muda tena. Wacha tuendelee. Jambo la pili ambalo linaongelewa katika ule mstari, anasema ni umuhimu wa utakatifu. Anasema na huo utakatifu ambao hakuna atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Hili jambo linahusisha maisha yetu pamoja na Mungu. Lile jambo la kwanza, amani kwa watu wote, inahusisha maisha yetu pamoja na watu wengine. Lakini hili hapa linahusisha maisha yetu pamoja na Mungu. Tunahitaji kumuona Mungu kwenye maisha yetu. Tunahitaji kumuona Mungu kwenye kazi zetu. Tunahitaji kumuona Mungu kwenye biashara. Tunahitaji kumuona Mungu kwenye ndoa zetu. Tunahitaji kumuona Mungu kwenye masomo yetu. Tunahitaji kumuona Mungu. Najua anasema na huo utakatifu ambao hapana atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Maisha ya kawaida unahitaji kumuona Mungu. Utakatifu ni wa kipekee ili umuone Mungu. Lakini pia maisha haya tunayoishi, wakati wa kurudi Yesu mara ya pili, atakapoondoka, nini kitatupeleka kule? Nini kitatufanya tukutane pamoja naye? Nini kitatufanya tumuone yeye? Ni maisha ya utakatifu. Kwa ni jambo ambalo ni la muhimu sana kwenye maisha yetu ya kiroho ya kawaida. Lakini Kristo atakapokuja mara ya pili, twahitaji utakatifu. Ni uthibitisho wa uzima mpya. Mtu anapoishi maisha matakatifu ni uthibitisho kwamba ana uzima mpya, ni uthibitisho kwamba kazaliwa mara ya pili, ni uthibitisho kwamba kafanyika kuwa kiumbe kipya, ni uthibitisho kwamba ya kale yamepita, ni uthibitisho kwamba yeye kaokoka. Na ndio maana sio kusema tu nimeokoka au kusema tu Bwana Yesu asifiwe sana, ninapokuona ninabarikiwa, jamani we ni mtu mzuri. Sio kwamba huo ndio wokovu. Wokovu unakuja katika maisha matakatifu. Mwimbaji mmoja akasema matendo, matunda yake yanayotokana na huo wokovu. Si kwamba eti kusema tu nimeokoka, si kusema mimi naimba kwaya, si kusema mimi nasali Betheli, si kusema, sio huko. Matendo yanasemaje? Matunda yanasemaje? Maisha matakatifu ni kitu ambacho ni muhimu. Mgeukie jirani mwambie maisha matakatifu ni kitu ambacho ni muhimu.
Maisha matakatifu ni kitu ambacho
Kwa hiyo hili jambo la pili ni jambo ambalo ni muhimu. Mambo hayo mawili yanahitajika sana, kwa sababu yasipokuwepo amani na watu wengine isipokuwepo, lakini maisha ya utakatifu yasipokuwepo, neema ya Mungu inapungua kwenye maisha ya mtu. Anasema mkiangalia sana, neema ya Mungu isipungukie, isiwapungukie. Neema ya Mungu isipungue. Kwa nini isipungue? Kwa sababu inapopungua, shina la uchungu. Hebu tuseme wote, shina la uchungu. Sema tena, shina la uchungu. Sema tena, shina la uchungu. Biblia inasema mkiangalia sana, neema ya Mungu isiwapungukie, ili shina la uchungu lisije likachipuka. Unafahamu shina la uchungu linapochipuka litakusumbua wewe binafsi, lakini pia litawatia unajisi watu wengine. Shina la uchungu, waweza ukaniambia ni nini? Ni jambo lolote litakalosababisha matatizo kwenye maisha yako ya kawaida. Shina la uchungu ni nini? Ni jambo lolote litakalosababisha matatizo kwenye maisha yako ya kawaida, lolote lolote lile ambalo litasababisha matatizo. Lakini pia shina la uchungu ni chochote kisicho cha asili ya kiungu ambacho kinazaa matokeo ya uchungu. Ndiyo, shina la uchungu ni nini? Chochote kisicho na asili ya uungu na ambacho kinazaa matokeo ya uchungu ni shina la uchungu. Aha. Shina la uchungu ni nini? Ngoja nikupe tafsiri nyingine. Ni ule mchanganyiko wa chuki, wivu, hasira, ghadhabu ndani ya moyo wa mtu. Aha, shina la uchungu ni nini? Ni ule mchanganyiko wa wivu, hasira, ghadhabu ndani ya moyo wa mtu. Twende Waefeso sura ya 4 mstari wa 26. Elisha. Waefeso sura ya 4 mstari wa 26 na wa 27.
Efeso 4:26 na 27 anasema, muwe na hasira ila msitende dhambi.
Muwe na hasira ila msitende dhambi.
Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka,
Jua lisichwe, jua lisizame, jua lisiondoke na uchungu wenu haujawatoka.
wala msimpe ibilisi nafasi.
Wala msimpe ibilisi nafasi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mambo tunayopitia yanaweza akakupa hasira. Mambo tunayopitia yanaweza akakupa uchungu. Mambo tunayopitia yanaweza akakuletea shida. Mambo tunayopitia yanaweza akakuletea taabu. Lakini Biblia inasema jua lisichwe. Yaani kadri unavyoona jua linakwenda, jamani nataka kuzama hilo, hilo linakwenda. Jua lisichwe, uchungu wenu haujawatoka. Biblia inasema hivi, wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa nini hilo andiko limechomekewa hapo? Limechomekewa hapo kwa sababu kukiwa na hiyo hasira, chuki, magomvi, hali mbaya ya moyo na mambo mengine, na ukaacha jua likachwa, ni rahisi kumpa ibilisi nafasi. Yaani ni rahisi. Ibilisi huaga ni kama mwindaji, anazunguka zunguka kama simba angurumai, anazunguka akitafuta mtu ammeze, anatafuta wapi pa kuingia. Akikutana huku, huyu dada yuko wapi? Yuko kwenye maombi, anaachana naye. Yule yuko wapi? Yuko kwenye kwaya, anaachana naye. Mchungaji naye yuko wapi? Anasoma neno, anaachana naye. Alafu anakujia kule kitandani sasa. Akija pale anakuta umekwazika, maana mume hajatoa hela matumizi. Anakuta umekwazika, wala mchungaji amekufokea kitu fulani kwa sababu ya tabia. Anakuta umekwazika, maana mchumba kaandika message kwamba tusiwasiliane tena. Anakuta umekwazika, maana kuna jambo ambalo si la kawaida limetokea, mama mkwe anapiga kelele hamumsaidii. Kuna kitu sasa akikuta huo moyo namna hiyo, Ibilisi anasema hapa hapa ndio penyewe. Anaingia pale, anakuambia umekwazika na nini? Mama mkwe hataki mtume hela matumizi. Ungejinyonga. Ungejinyonga tu. Si ufe tu bwana. Kwa nini kuishi bwana? Alafu unafikiria kweli kuliko haya maneno ya mama mkwe. Alafu baba mkwe pia huwa hanipendi, na mume wangu pia ameshasema hata sina sura nzuri, hata hajui amenipendea nini. Hivi kuna kamba hapa nyumbani kweli? Hivi kuna unatafuta kamba ya kujinyonga? Unatafuta kamba ya kujiua. Ndio maana kwenye vyumba vyenu pia wekeni vijiko, vile vitu visu na kamba kamba, wekeni huko jikoni. Msikae navyo chumbani. Bwana asifiwe sana. Maana utaamka saa 8 usiku na kitu kwambia jichome kisu. Na kisu umekileta pale, ulikuwa unamenyea machungwa pale. Kiko karibu na kitanda, nakwambia kiko hapo. Unachukua tu hii. Jua lisichwe. Bwana asifiwe sana. Jua lisichwe. Sikiliza nikwambie, wachumba wengine anaweza akakuacha, ukafikiri ni mchumba kakuacha, kumbe ni Mungu anakuepushia matatizo. Mwache apite. Kuna wengine wanakungoja. Mwache aende. Kuna watu inabidi waache waende. Kuna watu inabidi waache waende ili maisha yako yapenye. Sikiliza nikwambie, Yakobo Alipoungana na Labani, Labani alibarikiwa sana. Yusufu alipokwenda kule Misri, alipoingia nyumba tu ya Potifa na mambo mengine, nyumba ya Potifa ilibarikiwa sana. Kuna watu wanapoingia katika nyumba za watu au wanapoingia kwenye maisha ya mtu, mtu anabarikiwa sana. Ila pia kuna watu wanapoingia kwenye maisha ya mtu au wanapoingia kwenye kazi za mtu au kwenye biashara au chochote, matatizo yanatokea. Kwa maneno mengine, usijali juu ambao wanataka kuondoka. Wanaotaka kuondoka wape nafasi waende, kwa sababu kuna wengine watakuja. Kadiri anavyoondoka yeye na kuachia nafasi, ndivyo ambavyo kuna mwingine atashika nafasi ile. Wapo, wapo kabisa, wapo. Wala usiogope kwamba umri unakwenda. Umri unakwenda hujaolewa? Hapana, kuna ambao pia umri unakwenda hawajaoa. Bwana asifiwe sana. Wapo. Nabali akiwa mzee kabisa, mwenye watoto wakubwa ambao nao wanaweza wakapata watoto, si alikufa mbele za Bwana kwa sababu ya uzembe, kwa sababu ya hali yake ya dhihaka. Na alipokufa Labani, nini kilitokea kwa Abigaili? Abigaili akiwa mama mtu mzima kabisa, mtu wa umri mzima tu, akaolewa na mfalme Daudi. Bwana asifiwe sana. Wengine ni wakina Nabali, wache waende, wache wakupishe ili wakina Daudi waje. Sema amen. Kwa hiyo jua lisichwe. Kwa hiyo kuna hitaji kubwa ambalo nataka ulijue. Hitaji kubwa katika maisha ya mtu ni nini? Hitaji kubwa kwako ni nini? Tunashughulikia shina la uchungu. Hitaji kubwa ni nini ambalo unahitaji? Uwe mwepesi wa kutengeneza mambo au shida yote ambayo inatokea, kwa sababu usipotengeneza mapema kuna mizizi. Kila jambo ambalo hutalitengeneza mapema kuna mizizi. Kila jambo ambalo utaliacha tu likae kama lilivyo litakuwa linaota mizizi. Unaona, usipotengeneza, tengeneza mapema hata kama inakugharimu. Tengeneza mapema hata kama unaonekana mjinga. Tengeneza mapema hata kama unaonekana kama kudhihakiwa au kudharauliwa. Tengeneza mapema. Atakaye kudharau ni kwa siku mbili ama tatu itaisha. Atakayeona wewe si kitu ni kwa siku mbili ama tatu itaisha, lakini moyo wako utakuwa salama. Kwa hiyo tengeneza mapema, kwa sababu kuna mizizi ambayo inaota katika lile jambo na inakwenda chini sana katika moyo wako. Baadaye itakuja kuwa vigumu kuing'oa itakapokuwa na nguvu. Ile mizizi inayokwenda kwenye jambo lililopandwa, labda ni manunguniko, labda masengenyo, labda kuna umbea, labda kuna kusema. Tengeneza mapema, kwa sababu kuna mizizi. Hiyo mizizi inakuwa taratibu taratibu taratibu. Ikishaimarika kwenye moyo wako, kuing'oa itakuwa kazi. Kwa hiyo tengeneza mapema. Hili ni hitaji ambalo ni kubwa. Wacha nikwambie hitaji lingine ambalo ni kubwa. Mizizi ya uchungu haipaswi kuacha na kukua katika moyo. Haipaswi kuachwa ikue katika moyo. Hapana. Hili ni jambo pia lazima uweze kufahamu. Mara nyingi kiburi huwa kinasababisha hii mizizi inakuwa. Kiburi unafahamu ni cha kipekee kidogo, kwa sababu kiburi kinastawisha hii mizizi ya uchungu, kwa sababu kinamzuia mtu asishughulikie ukweli. Kiburi kinamzuia mtu asishughulikie jambo. Kiburi kinamzuia mtu asitengeneze mambo. Kiburi kwa hiyo ni hatari sana katika ustawi wa ili shina la uchungu. Mizizi itaote kwa sababu kiburi kinamzuia. Kiburi kinaufanya moyo wa mtu kuwa mgumu. Moyo wa mtu kuwa mgumu. Hata kama amekosea, akiambiwa omba msamaha, kiburi kinamwambia hapana, utaombaje msamaha? Kwani wewe umekosea nini? Kwani wewe ni mtu wa kuweza kukosea? Watu wengi sisi wanakosea. Mbona hata fulani pia alikoseaga na fulani pia alikoseaga? Hebu kaa kama ulivyo, usionekane mjinga bwana. Na kiburi kinazuia. Kwa hiyo kiburi huwa ni tatizo, huwa kinamfanya mtu asifikie kwenye toba. Kiburi huwa kinazuia, kinamfanya mtu asifikie katika toba. Kwa hili jambo lazima uweze pia kulifahamu kama hitaji ambalo ni kuu. Hitaji lingine ambalo ni kuu ni kwamba shina la uchungu ni shina linaloambukiza wengine na kuwatia unajisi. Lazima hili jambo uweze kulijua, kwa sababu inamfanya mtu kulalamika. Unapoona watu wanalalamika sana, inamfanya mtu kunung'unika. Unapoona watu wananung'unika sana, inamfanya mtu kuishi maisha fulani hivi ambayo ni ya kushindana shindana na wengine. Unapoona mtu anaishi maisha ya kushindana na wengine, basi jua kwamba anaathiriwa na hili shina la uchungu. Unafahamu, watu wengi ukitaka kuwafahamu vizuri, hutawafahamu vizuri wakati wa raha, wakati wa starehe, wakati wa amani, hutawajua vizuri.
Mtu anajulikana vizuri wakati wa shida, wakati wa adha, wakati anakabiliwa na changamoto, wakati na ndipo ambapo yanayojaza ndani ya moyo yanatoka. Anaweza kuwa anaongea Bwana asifiwe asubuhi, mchana na jioni. Anaweza kuwa mwimbaji mzuri wa kwaya na soloist. Anaweza kuwa chochote, lakini adha ikitokea tu ndipo moyo wake unafunuka kwamba yeye ni mtu wa namna gani, juu ya matusi atakayoporomosha, juu ya mambo ambayo ataongea au chochote kile. Unafahamu mara nyingi shina la uchungu linaanza kidogo kidogo baada ya mbegu kupandwa. Wakati umepokea tusi, wakati umepokea masengenyo, wakati mume anasema we mwanamke gani, wakati anasema kwamba nilikosea kukuoa, wakati anasema kwamba hawa watoto si wangu. Kuna kijana fulani Morogoro, jambo hilo ni hivi karibuni tu, halina hata wiki, hivi karibuni tu. Yeye alikuwa na mke wake. Alipokuwa na mke wake, mke wake alikuwa mjamzito. Kwa alipokuwa mjamzito, ndani ya nyumba, ingawa ni mke na mume, lakini wanalumbana kwamba yule mtoto sio wa yule baba. Yaani yule baba anasema huyu mtoto sio wangu. Maana anaona yule mama anatembea tembea sana na mama sijui anaonaje yeye. Wao wameonaje kwenye nyumba yao. Kwa hiyo anamwambia huyu mtoto sio wangu, huyu mtoto sijui umemtoa wapi. Yule mama naye anamwambia mtoto ni wa kwako, yeye anamwambia mtoto si wangu, yeye anamwambia mtoto ni wa kwako. Kwa hiyo wakawa wanabishania hilo. Sasa ilipotimia miezi 7 ya ujauzito, labda kwa bahati nzuri na Mungu amependa hivyo, yule mama akajifungua. Kwa hiyo alipojifungua huyu mtoto, baada ya kujifungua, yani hata wiki haijaisha, wakajadiliana na mume wake juu ya yule mtoto kwamba ni yule baba, baba anasema sio wangu, yule baba, baba anasema sio wangu. Kwa hiyo wakakubaliana wamuue. Yaani yule mtoto wakakubaliana wamuue ili ndoa yao, yani kama walikubaliana, yule baba alimwambia ili ndoa yetu iendelee na ili mimi na wewe tuendelee kuwa na mke, huyu mtoto inabidi asiwepo, tumuue, tutafuta mtoto mwingine. Kwa hiyo wakakubaliana wamuue. Kwa hiyo wakamkaba mtoto mdogo huyo aliyezaliwa wa siku hizo, wakamkaba sijui na nini huko puani sijui wapi, wakamuua. Walipomuua wakamfunga funga sijui na manguo nini, wakaenda kumtupa mahali fulani. Ila majirani kwa sababu walikuwa wanajua yule mama ni mjamzito na wanajua amejifungua, wakaanza kutafuta mbona mtoto hayupo. Sasa wakati wanatafuta mtoto hayupo, mara wakaja kusikia kuna mtoto ametupwa kwenye mto fulani huko na mambo mengine. Kwa hiyo ikawa kesi baadaye ikaripotiwa polisi na majirani na nini. Kwa hiyo yule ndugu yeye na mke wake wamekamatwa sasa hivi, wako mikononi mwa polisi kwa sababu ya mauaji. Bwana asifiwe sana. Morogoro hapo. Ninachotaka niseme ni kwamba palikuwa na tatizo, unaona, palikuwa na tatizo, lakini hawakutafuta njia iliyo sawasawa ya kulishughulikia. Habari ya kwamba mtoto ni wake sio wake na wao lingeweza kushughulikiwa. Kuna wazee wenye hekima, kuna watu ambao ni wasimamizi wa ndoa, kuna wachungaji wao huko ambako wanasali na mambo mengine, wangeweza kulishughulikia. Hata kuna wazazi wa kijana ama wazazi wa binti wangeweza kukaa, wangeweza kulishughulikia. Kama haitoshi pia hata hospitali wakienda kupima DNA wangeweza kujua tu mtoto. Sasa kwa nini mpaka tufikie kule? Kwa sababu kuna roho inatamia, jambo hilo wameacha kulishughulikia. Kuna bahari fulani huwa inaitwa bahari ya Galilaya. Hii bahari ya Galilaya huwa inaingiza maji. Kwa kweli ina vyanzo vingi vya kuingiza maji. Lakini inapoingiza huwa pia inatoa. Ina vyanzo vingine vya kutoa. Ina sehemu za, kwa hiyo inaingiza maji kwa wingi halafu inatoa. Na unajua ile bahari kwa sababu hiyo watu wanaitumia kwa maji, watu wanafua, watu wanavua samaki, inatumika kwa matumizi ya binadamu, inamwagilia mimea, inatumika kwa matumizi ya wanyama, wanakunywa maji, yani iko vizuri sana. Lakini kuna bahari nyingine inaitwa bahari ya chumvi, bahari iliyokufa, bahari ambayo inaingiza maji. Kwa kweli inaingiza na ina vyanzo vingi vya kuingiza maji, kila upande inaingiza. Na unajua inaingiza kwa wingi, lakini haina mahali pa kutoa. Haina mahali pa kutoa na haijulikani yale maji yanaenda wapi, kwa sababu yanaingia pale usiku na mchana, na wala haijai ikafurika ikafanyaje. Inaingiza tu maji, lakini haina mahali pa kutoa. Yaani maji yake si salama, hayafai kwa kunywa, hayafai kwa kuishi, hayafai. Ni bahari inaitwa bahari iliyokufa. Kwa wale ambao mnasoma mtakutana nayo, ni bahari ambayo imekufa, maji yake hayafai, hawaishi viumbe pale kwenye maji, wala watu hawawezi kuyatumia, wala hayatumiki kwa chochote. Yaani bahari mfo imekufa kwa sababu inaingiza lakini haitoi. Sasa sikiliza wewe, unapoingiza hayo makwazo, unapoingiza hayo manunguniko, unapoingiza hizo vitu vya watu, tafuta jinsi uvitoe, visikae vikarundikana huko moyoni.
Bwana asifiwe sana. Visikae vikarundikana pale, ni hali ambayo ni ya hatari. Hata kama umetendewa vibaya na mtu mwingine, usiogope kwamba umetendewa vibaya na mtu mwingine na labda unatenda mema. Kuna watu, mtu mmoja nilisikia habari zake. Yeye huyu mtu alikuwa anatenda mema kwa mtu, anamtendea mema asubuhi, mchana, jioni, anamtendea mema asubuhi, mchana, anamtendea mema asubuhi, mchana, lakini anayemtendea mema analipa mabaya. Yaani matendo yake ni mabaya, maneno yake ni mabaya, hata akimpa kitu anamwambia nani amekwambia unipe kimbelembele chako, sijui nini. Alafu anawaambia watu wengine mambo mabaya. Yule anajipendekeza pendekeza tu, anajifanyaga ananisaidia, mnafiki mkubwa yule. Yaani analipa mabaya, analipa mabaya. Sasa huyu jamaa, huyu ndugu siku moja akamwomba Mungu, akamwambia Mungu, Mungu, mimi nimetenda mema mengi kwa huyu mtu, lakini nalipwa mabaya, napokea mabaya. Sasa Mungu, mimi nimechoka kutenda mema tena kwa mtu huyu, sitatenda kwake tena mema, maana sitatenda. Yani Mungu nakuhitaji katika hili, nimetenda kila ninaloweza kwa ajili kumtendea mema, lakini analipa mabaya. Na unajua Mungu akamjibu kirahisi tu, akamwambia kwenye mambo ya ufalme, si pale unapopanda tu kwamba ndipo utakapovuna. Mimi naweza kuleta mema unayotafuta kutoka mahali pengine. Haleluya. Kwa hiyo wewe wajibu wako ni kutenda tu mema. Basi mambo mengine acha. Kama unatakiwa kusamehe, samehe tu. Kama unatakiwa kuachilia, achilia tu. Haijalishi huyo upande wa pili anafanya nini. Mungu ana uwezo. Nimeona watu ambao wamechekwa katika uchumba, wamechekwa katika ndoa, wamefukuzwa pia kwenye ndoa kama mbwa, wameonekana kama si kitu. Lakini sikiliza, baada ya hapo Mungu amewafanyia nafasi. Hata wale ambao waliwaacha baadaye wanashangaa. Hata wale ambao waliwaacha baadaye wanarudi tena na kuomba misamaha na mambo mengine. Mungu ana uwezo wa kufanya njia, hashindi na kitu chochote. Kwa wanaoandika, andikeni andiko hili, Yakobo 3:14 mpaka 17. Ni andiko ambalo ni muhimu sana kwa ajili ya somo letu, litatusaidia kwa ajili ya mambo haya ya uchungu. Unafahamu kuna mtu mmoja nilisikia pia habari zake. Na unajua unaposoma katika Biblia mara nyingi unaweza kukutana na watu wengi kwa jinsi moja ama nyingine, wako mahali ambapo Mungu amewaweka. Inaweza ikawa kwenye ndoa, inaweza ikawa kwenye biashara, inaweza ikawa kwenye huduma, inaweza ikawa mahali popote. Halafu unajua akiwa pale, muda mfupi baadaye anatoka pale. Na akitoka kwa sababu ana mambo kaweka moyoni, na ukimuuliza na sababu, mimi nimeachana ile ndoa kwa sababu ABC, mimi nimeachana ile nyumba kwa sababu ABC, mimi nimeachana lile kanisa kwa sababu ABC, mimi nimeachana yule mchungaji kwa sababu ABC. Ana sababu za kutosha kabisa za kuondoka pale, lakini unakuta anaondoka kwenye kusudi na kwenye mpango ambao Mungu amemwekea, na akisha ondoka pale tayari anatumikia kusudi la Ibilisi. Shina la uchungu litakufanya utumikie makusudi ya yule mwovu. Ndio maana unahitaji kuwa mwangalifu sana katika kila jambo ambalo unafanya. Inawezekana kanisani, inawezekana kwenye huduma, inawezekana kwenye kazi au kwenye eneo lolote lile, hata katika mambo ya shule au chochote kile. Lazima uweze kufahamu. Nikupe mfano mwingine ambao utakusaidia tunapomaliza katika mchana huu wa leo. Kuna mfano wa mtu anaitwa Sauli. Sauli alikuwa ni mfalme wa ajabu sana, kwa sababu Sauli yeye alikuwa mfalme ambaye ameongoza vizuri, lakini baada ya kuongoza vizuri, nini ambacho kilitokea kwenye maisha yake? Siku moja akatokea kijana mmoja anaitwa Daudi, akaenda kule akapambana na Goliati, na ninyi hayo mambo mnayajua na sitaki kuyafundisha tena wakati huu. Lakini alipopambana na Goliati akapata ushindi. Alipopata ushindi akarudi kule mjini, ana kichwa cha yule Goliati amekibeba, na wanawake wanajua kama kawaida yao, wanawake wao kwa kushangilia hawana shida, kwa kupiga vigelegele hawana shida. Wakashangilia, wakapiga vigelegele, wakaanza kuimba na nyimbo za ushindi, wakaanza kutukuza na mambo mengine, wakasema tunaye mfalme anaitwa Sauli, kwa kweli kaua maelfu ya watu, amepata ushindi wa kipekee kwa maelfu ya watu. Lakini Daudi kwa kumua Goliati kaua makumi elfu. Unajua yule mfalme akasikiliza zile nyimbo, akasikiliza ile michezo, wivu ukamshika. Wivu huwa ni hatari sana, wivu huwa ni mbaya. Wivu unaotakiwa ni wivu wa kimaendeleo, kwamba mwenzako kanunua kiti, basi sema na mimi pia nitanunua kiti. Huo ndio wivu wa kimaendeleo. Lakini ule wivu kwamba kanunua kiti, nitahakikisha nampiga vita afukuzwe hiyo kazi, nitahakikisha kwamba ile biashara haiendi, nitahakikisha kwamba hapati wateja tena. Huo wivu wa jinsi hiyo ni wa kijinga. Sauli akaona wivu kwa Daudi.
Na unajua toka alipoona wivu ule, kuanzia siku ile mbegu ya chuki ikapandwa, hasira zikaingia. Biblia inasema kwamba akaghadhibika. Wanaoandika Samueli wa kwanza 18, akaghadhibika. Samueli wa kwanza 18 mstari wa 6 mpaka wa 9, akaghadhibika akasema, yani wamempa Daudi makumi elfu, wamenipa mimi tu maelfu. Akaghadhibika. Na unajua alipoghadhibika, kuanzia siku ile akaanza kumuinda Daudi, akaanza kuwa adui wa Daudi. Shina la uchungu likaanza taratibu, na baadaye alifanya mambo yale kwa siri, yalikuwa amejificha, lakini baadaye yakawa dhahiri. Akawa anamtafuta Daudi kila mahali kwa dhahiri kabisa. Kitu ambacho unakificha ndani kwa muda, ndani kwa muda, ndani, lazima ujue kama ni shina la uchungu. Mbegu ikishapandwa inakuwa ndani ya ardhi, mizizi inaanza haionekani, lakini ikishatokea juu na kuwa shina, litaanza kuonekana na watu wengine. Kila mtu akawa anajua kwamba Daudi anatafutwa na Sauli auawe. Na unajua kwa sababu ilijidhihirisha kwa nje. Kataa chuki kwenye maisha yako, kataa hasira, kataa ghadhabu, kataa hali ambazo hazifai, kataa kwa sababu si sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Tulipokuwa tunamzungumzia habari ya yule Esau. Esau alikuwa wa ajabu. Daudi alipofika pale, wakati sasa Yakobo alipofika, yeye ambaye ni ndugu yake, unajua Esau alipomwona, Biblia inasema akamkimbilia, akamkimbilia. Huyu baba ndicho ninachompenda. Niliwafundisha watu waliokuja katikati ya wiki, nikasema kwamba laiti nikimkuta Esau, sijui kwa habari zake kama amekwenda kweli mbinguni kwa sababu hakumcha Mungu, lakini laiti nikimkuta Esau mbinguni nitampa mkono wa pongezi, kwa sababu alipomwona Yakobo anakuja hakukumbuka mambo ya uzaliwa wa kwanza, hakukumbuka baraka zilizochukuliwa au chochote. Biblia inasema akamkimbilia Yakobo, na alipomkuta, maandiko yanasema akaruka akamkumbatia. Biblia inasema akambusu sana. Alipombusu, maandiko yanasema wote wakalia, na akawa amemkumbatia akamwonyesha wazi, nimekusamehe, nimekusamehe. Yani aliachilia kabisa. Na baada ya kutambua familia ya Yakobo na mambo mengine, alipomaliza akamwambia Yakobo, nina watu 400 wanajeshi wananilinda hapa, tusafiri pamoja mimi na wewe, kumwonyesha kwamba hana kinyongo naye, amemwachilia, amemsamehe kabisa. Mimi najaribu kumfikiria huyu baba, laiti angekaa na kinyongo miaka 20 kingekaa pale ndani. Laiti angekaa na hasira miaka 20 ingekaa pale. Laiti angekaa na chuki miaka 20 ingekaa pale. Laiti angekaa katika hali ya mateso akiwaza siku atakayompata yule amuue, miaka 20 ingekaa pale. Lakini unajua aliachilia kila kitu. Hebu mchana wa leo achilia kila kitu. Hebu fanya hivi, naachilia kila kitu. Sema naachilia kila kitu. Sema naachilia kila kitu. Kwa jina la Yesu. Shina la uchungu, shina la uchungu halina nafasi kwenye maisha yangu. Shina la uchungu halina nafasi kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Halina nafasi kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Hebu simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Nataka tukatae shina la uchungu. Shina la uchungu ni baya. Kuna watu wanaishi na hivyo vitu kwa sababu alikwazwa na baba yake, alikwazwa na mama yake akiwa mtoto. Wengine wanaishi na shina la uchungu kwa sababu wajomba zao waliwahi kuwabaka wakiwa watoto. Wengine wanaishi na shina la uchungu kwa sababu kazi ambazo walizitaka wamepewa watu wengine. Wengine wanaishi na shina la uchungu kwa sababu mchumba ambaye alimwahidi atamoa amemwacha, na yeye anaishi kwenye uchungu, anaishi tu akimlani usiku na mchana, hata anashindwa kumwomba Mungu, yeye anaomba kwa habari ya mchumba apate shida. Yani shina la uchungu limekuwa ni tatizo katika maisha yake. Lakini mchana wa leo shina la mchungu tuachane nalo. Unapoliacha shina la uchungu, moyo wako ukawa huru, unampa nafasi Roho Mtakatifu kuweza kuingia pale, na anapoingia matunda ya Roho Mtakatifu yanajidhihirisha kwenye maisha, yanajidhihirisha kwenye wokovu wako. Baraka zinazoambatana na Wokovu unaanza kuziona. Shina la uchungu ni baya. Wakati mwingine tumeathiriwa, ni kweli tumeathiriwa kwa sababu baba zetu hawakutusomesha. Si tunasomeshwa na watu wengine sasa hivi, kwa sababu baba walikataa kutusomesha, kwa sababu walisema sisomeshi wanawake mimi, kwa sababu walisema wewe si mtoto wa kusomesha, kwa sababu walisema wewe huna akili, unaishi na kitu fulani. Vile vitu ni vitu hatari, hutakiwi kuishi navyo. Nimeona watu ambao wanaua baba zao, nimeona watu ambao wanaua mama zao, ukiwafuatilia wana kitu wanaishi nacho. Nimeona watu wanaua pia watoto kwa sababu kuna kitu wanacho. Nimeona watu wameua wake zao pia kwa sababu kuna kitu wanacho. Nimeona watu wameweka sumu kwenye vyakula ili waume zao wafe kwa sababu kuna kitu wanacho. Lakini mchana wa leo tunakataa kwa jina la Yesu. Shina la uchungu halina nafasi katika maisha yetu. Na tunapokuwa tunaomba maombi haya, yawezekana kuna hali ambayo imekuathiri. Mimi nimeeleza kile ambacho kimetokea. Kama kilitokea kwa Yakobo, kama kilitokea kwa Esau, kama kilitokea kwa Sauli, kama kilitokea kwa Daudi, chaweza kutokea pia kwako. Inawezekana tu. Ni maisha ya kawaida ambayo tunaishi. Tunaumizwa na watu wengi. Na kama tunapokuwa tunaomba, una mahali ambapo umejeruhiwa, una mahali ambapo umeumizwa, kuna shina la uchungu linakaa. Wakati mwingine ni mume kalisababisha, wakati mwingine ni mke kalisababisha, wakati mwingine ni watoto hawakutaki baba, wanamtaka tu mama, hawakutaki mama, wanamtaka tu baba, wanasababisha. Ikiwa kuna mtu mmoja wa jinsi hiyo, tunapofanya maombi haya, yeye peke yake atakuja hapa. Nitaweka mikono maalum kwake pamoja na mchungaji katika mchana wa leo. Hebu sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Kwa sauti sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, mchana wa leo ninakataa kila aina ya uchungu kwenye maisha yangu Kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninakataa kila aina ya uchungu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Hasira nazikataa, chuki naikataa, ghadhabu naikataa, uchungu naukataa kwa jina la Yesu.
Hasira nazikataa, chuki naikataa, ghadhabu naikataa, uchungu naukataa kwa jina la Yesu.
Haijalishi umesababishwa na nani kwenye maisha yangu, mchana wa leo naukataa, naukataa kwa jina la Yesu.
Haijalishi umesababishwa na nani kwenye maisha yangu, mchana wa leo naukataa, naukataa kwa jina la Yesu.
Ninakataa kila aina ya ghadhabu, ninakataa kila aina ya hasara, ninakataa kila aina ya chuki kwa jina la Yesu.
Ninakataa kila aina ya ghadhabu, ninakataa kila aina ya hasara, ninakataa kila aina ya chuki kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo chuki zote nazitupa zitoke nje ya moyo wangu.
Mchana wa leo chuki zote nazitupa zitoke nje na moyo wangu.
Hasira yote naitupa itoke nje ya moyo wangu.
Hazina yote naitupa itoke nje na moyo wangu.
Ghadhabu yote naitupa itoke nje ya moyo wangu kwa jina la Yesu.
Ghadhabu yote naitupa itoke nje na moyo wangu kwa jina la Yesu.
Kila aina ya wivu na utupa utoke nje ya moyo wangu kwa jina la Yesu.
Kila aina ya wivu na utupa utoke nje na moyo wangu kwa jina la Yesu.
Hebu kataa hivyo vitu sasa.
Yes, yes, yes. Kataa sasa, kataa, kataa, kataa.
Kataa, kataa, kataa.
Kwa jina la Yesu Kristo tunakataa.
Kataa, kataa, kataa.
My God, leo tunakataa sasa kila aina ya chuki tunaikataa, kila aina ya ghadhabu tunaikataa, hasira tunazikataa kwa jina la endelea kukataa, endelea kukataa, kataa ghadhabu tena hasira, kila ambacho kinakuletea uchungu, kila ambacho kinakuletea uchungu, leo ni siku yake ya mwisho, hakitakaa hapo tena katika jina la Yesu Kristo. Nakataa uchungu, nakataa ghadhabu, nakataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila aina ya maumivu yananiletea uchungu kwenye moyo wangu, toka nje kwa jina la Yesu Kristo, toka nje, ifukuze, fukuza hayo maumivu, fukuza hiyo chuki, kataa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Na wakati unaweza kutangaza msamaha, tangaza msamaha pale ambapo kama jinsi ambavyo tumefundisha mambo mengine tumetendewa yamekuwa mabaya kwetu na tumeshikilia, kataa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa katika jina, tunakataa chuki, yale mambo ambayo yamesababishwa na chuki, yamesababishwa na hasira, tunatoa nje kwa jina la Yesu, tunatoa nje kwa jina la Yesu, tunatoa nje leo katika ibada hii na katika majira haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunatoa nje kila aina ya uharibifu unaotuletea uchungu katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza katika ulimwengu wa roho ya kwamba kuanzia leo chuki imetoka, kuanzia leo chuki tunakutoa nje kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hebu nisikilize nikwambie.
My God, my Lord.
Hivi vitu tunapoomba lazima uweze kujua vinazuia pia baraka.
Yes.
Vinazuia pia mafanikio.
God, my Lord.
Lazima uweze kujua hata Esau angeshikilia miaka 20 si michache, asingeweza kupokea baraka. Lakini soma katika maandiko, Esau alifanikiwa. Alifanikiwa katika vitu vya kimwili. Esau ana changamoto katika mambo ya kiroho tu, lakini mambo ya kimwili alibarikiwa. Alikuwa na vitu vingi vya kuzidi. Alikuwa tajiri kuliko Yakobo mwenyewe. Alikuwa mtu wa kipekee kwa sababu aliweza kuachilia mambo haya. Wakati huu tunapoomba tena, nataka kama kuna mtu umeathirika kwa jinsi yoyote, pengine utotoni, pengine kwenye masomo, pengine kwenye ndoa, pengine kwenye kazi, pengine nipo kwa ajili yako, njoo. Hebu sema Bwana Yesu, baraka zinazoambatana na kuachilia.
Bwana Yesu, baraka zinazoambatana na kuachilia.
Mchana wa leo ninakuja mbele za Bwana, baraka hizo ziambatane, njoo haraka, njoo haraka, na maisha yangu kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninakuja mbele za Bwana, baraka hizo ziambatane na maisha yangu kwa jina la Yesu.
Baraka zinazoambatana na kusamehe mchana wa leo, mchana wa leo ninakuja mbele za Bwana, ziandamane na maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baraka zinazoambatana na kusamehe mchana wa leo, mchana wa leo ninakuja mbele za Bwana, ziandamane na maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila baraka inayotokana na kusamehe, kila baraka inayotokana na kuachilia, hiyo baraka na ije sasa juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kila baraka inayotokana na kusamehe, kila baraka inayotokana na kuachilia, hiyo baraka na ije sasa juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninaomba baraka zinazoambatana na kusamehe, zinazoambatana na kuachilia, ziambatane na maisha yangu leo hii, leo hii ziambatane na maisha yangu kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninaomba baraka zinazoambatana na kusamehe, zinazoambatana na kuachilia, ziambatane na maisha yangu leo hii, leo hii, ziambatane na maisha yangu kwa jina la Yesu.
Hebu wekeni mkono mmoja juu, weka mmoja kifuani. Hebu mkiwa hapa semeni maneno haya, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, maisha yangu ni wewe unayeyajua, wokovu wangu ni wewe unayeujua, huduma yangu ni wewe unayejua. E Bwana, mchana wa leo ninakataa kila aina ya uchungu kwenye moyo wangu. Hiyo mbegu ya uchungu mchana wa leo ninaing'oa kwa jina la Yesu. Hiyo mbegu ya uchungu ninaing'oa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mbegu hiyo ya uchungu kwa jina la Yesu haitatoa mizizi yoyote kwa jina la Yesu. Haitakuwa shina la kutoa matunda, la kutoa matunda kwa jina la Yesu. Uchungu, uchungu, ghadhabu, hasira, chuki, wivu, leo hii na ving'oa kwenye moyo wangu kwa jina la Yesu. Hebu mkiwa hapa, weka tu mkono wako mmoja juu, weka moja katika moyo. Wazee mngekuwa mmefika, wachungaji, weka mkono wako mmoja juu, weka mmoja katika moyo wako. Nataka tuombe kwa ajili yako. Amini tu mchana wa leo kwamba ni mchana wako, na baraka zinazoambatana jambo hili ziambatane na maisha yako. Inawezekana, inawezekana. Hebu kanisa pale ulipo, wakati tunaomba juu ya watu hawa, we mshukuru Mungu kwamba Bwana anakwenda kusaidia kwa upya, na shina la upya, shina la uchungu si sehemu ya maisha yako, katika kwaya, katika huduma, katika praise and worship, katika ndoa yako, katika familia. Hebu mwambie Bwana inawezekana, na Bwana akakusaidia. Twende mbele za Bwana.
Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa sababu mwaminifu. Asante kwa sababu umesema nasi. Kwa kuwa Mungu uliukagua moyo wangu na umekusudia kuyaponya maisha yangu. Na hata wakati ninasogea mbele zako na uleta moyo wangu mbele zako, wewe ni daktari wa kweli, wewe ni daktari bingwa wa moyo ambaye unaweza kuponya mioyo yetu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamini kwamba siku ya leo utaondoa maumivu, utaondoa kumbukumbu ya yale mambo mabaya, utaondoa mambo yote ambayo yamehifadhiwa katika maisha yangu. Na Bwana, kuanzia siku ya leo utaweka mambo mema ndani yetu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utaondoa kila maumivu ambayo adui alihifadhi, utaondoa kila kumbukumbu ambayo adui alihifadhi katika mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Sehemu zile ambazo adui alihifadhi mambo mabaya, basi tunaliweka neno lako, tunaweka neno lako, tunakuweka Yesu ukatawale katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Ukazalishe furaha ya kweli ndani ya mioyo yetu, ukazalishe amani ya kweli ndani ya mioyo yetu, ukazalishe furaha katika mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo.
Wa Nazareti. Asante kwa sababu wewe ni mponyaji wa kweli. Asante kwa sababu wewe ni mponyaji wa kweli. Asante Jehova kwa kuwa wewe ni mponyaji wa kweli. Katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, ninaomba pia e Bwana, weka upendo, kuwapenda wale watu, kumpenda yule dada, kumpenda yule ndugu, kumpenda yule jirani, kumpenda kwa jina la Yesu. Weka upendo wa kweli, weka upendo wa kweli, weka upendo wa kweli. Kuanzia leo nikampende halisi, nikampende kutoka ndani, katika jina la Yesu. Niweze kuzungumza mazuri kumuhusu yeye, niweze kusema mazuri kumuhusu yeye, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakubariki kwa sababu wewe ni mwema. Ninaitia damu yako, damu ya thamani, damu ya Kristo Yesu, ikalinde maisha yangu, ikalinde moyo wangu, ikalinde moyo wangu, ikalinde moyo wangu. Jehova, ufundishe moyo wangu, fundishe moyo wangu, ukawe mwalimu wa moyo wangu, ukinifundisha wakati wote, katika jina la Yesu, ili niweze kutenda mema. Ile neema, e Bwana, ikaje juu yangu, maana neema ni mwalimu anayetufundisha kukataa mabaya na kufanya mema. Neema ya Bwana, neema yako Kristo, neema yako izidi katika maisha yetu, zidi katika maisha yetu, izidi katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Barikiwe Mungu wangu mwema, kwa sababu wewe ni mwaminifu, kwa maana umetusikia, kwa maana umetuitikia, kwa maana umetenda tena, katika jina la Yesu. Ninaamini kwamba iko nguvu mpya, iko nguvu mpya, iko nguvu mpya. Tutatoka na nguvu mpya, tutatoka na nguvu mpya, tutatoka na nguvu mpya ambayo Bwana umeweka katika maisha yetu kuanzia siku ya leo, katika jina la Yesu. Haleluya. Utukuzwe Bwana Yesu, utukuzwe Mwokozi wangu. Haleluya. Jehovah, glory, glory. Thank you Jesus. Haleluya. Asante Bwana Yesu. Na baraka za kusamehe zitaambatana pamoja nasi, na baraka za kusamehe zitaambatana pamoja nasi, na baraka za kusamehe zitaambatana pamoja na kila mmoja, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na watu watathibitisha kwamba sisi ni wana wa Mungu, na watu watadhihirisha kwamba sisi ni wana wa Mungu. Watakutukuza Mungu kwa sababu ya vile ambavyo siku ya leo tumeachilia, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya msalaba wako mtakatifu ambao katika huo Bwana umeachilia mema. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu, nasema asante kwa ajili ya watoto wako hao ambao kupitia msalaba wako mtakatifu ulitangaza ukombozi juu yao, na hivyo ndivyo ilivyotokea katika maisha yao. Asante kwa ajili ya maisha mapya, maisha ya ushindi ambao unaenda kuachilia katika maisha yao kuanzia sasa, na kila mmoja atakayewaona atajua Kristo Yesu uko pamoja nao, kwa maana Mungu umebadilisha maisha yao, umebadilisha mawazo yao, umebadilisha hata kufikiri kwao. Wanaanza kufikiri kwa namna tofauti, kwa kuwa Bwana uko pamoja nao. Katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nimeomba na kushukuru. Kila mmoja sema amina. Pigie Bwana Yesu makofi, makofi mengi kwa Yesu, makofi ya kumtukuza Bwana. Haleluya. Unaweza kukaa pale ulipo. Amen. Asante sana. Amen. Amen. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.